Ni kwangu tena kwako pia Mtanga Nguvu. Mzigo wa Rindo umetengenezwa by Hiren Record Design kama hapa. Ni zawadi kwako tena kwangu pia Mtanga Nguvu ambayo nilisikilizia kupitia 102.9. Hii ndio Beat Zone ya Kijanja iko hewani sasa hivi dakika 15 toka ilipotimia saa 5 kamili. Umeona bwana, kwa upande wangu leo siku ni nzuri zaidi tarehe 29 mwezi wa 8. Kwako hata na kwangu pia inakuwa ni poa zaidi. Kwangu naona inazidi kunyemelea sikukuu hapa siku ya Ijumaa nadhani tarehe 1 tutakuwa tuko pamoja sana kidesign kama ni hapo. Tena utakuja kuniambia wapi tutaweza kukutana, tutafanya ya kwetu lini, wapi, sehemu gani? Maana tuna siku kama 4 hivi za kuweza kusherehekea hii sikukuu ambayo inakuja mbeleni kwetu. Au vipi? Sikukuu nzuri. Niambie katika namba 0772 102.9. Nilikwambia nitakuja na nitakuwa na mgeni. I think so, mgeni yuko njiani anakuja, na hisi mgeni wangu anaweza kuwa anakuja design kama hapa. Ilikuwa ni poa sana. Karibu sana bwana mgeni. Mgeni karibu mgeni.
Yeah, Machi kama ka fresh.
Mgeni njoo mwenyeji apone. Niambie jamaa. Fresh sio? Mgeni nakwambia mgeni njoo mwenyeji apone.
Yeah.
Shika ile phone zako mwanangu, tuendelee design kama hapo jamani. Wewe msikilizaji wa Beat Zone Kijanja, mgeni wangu ameshaweza kuwasili hapa ndani design kama hapa, niko vizuri zaidi kuweza kumjua ni nani na kila kitu kitakachokuwa kiko poa zaidi design kama hapa. Mgeni
Oya.
niambie mwanangu mwenyewe. Kwa majina unaitwa nani?
Fresh kama ka. Yeah, mi naitwa Junior Skills.
Junior Skills.
Yeah.
Acha masiala haya. Junior Skills.
Yeah.
Hilo jina alikupa nani mwanangu?
Yaani hilo jina ni jina ambalo alinipatia kuna brother wangu fulani.
Ndio.
Umenifahamu vizuri badala ya kuanza harakati zangu fresh.
Yeah. Ndio akakupatia hilo jina.
Yeah.
Kwa hiyo akakuita Junior Skills.
Yeah.
Skills unajua ni kitu amazing sana, au sio?
Sure.
Okay, kwa hilo ndio jina lako kamili. Jina lako kamili wewe ni nani?
Jina langu la kuzaliwa mi naitwa Suleiman Mansur.
Suleiman Mansur.
Yeah.
Okay, Suleiman Mansur. Mzaliwa wa wapi?
Mi nimezaliwa Zanzibar, nimekulia Zanzibar na nafanya kazi zangu hapa hapa Zanzibar.
Oh, okay.
Yeah.
Alright kabisa. Kwa hiyo unajihusisha na masuala ya music kwa ujumla. Si ndio music industry wanasemaga hivyo wenyewe wazungu.
Yeah. Iko hivyo.
Kwa kuwa wewe ni mtu ambaye umezaliwa hapa nyumbani Zanzibar na unaona kabisa game ya muziki. Unajua game ya muziki ikoje sasa hivi huko upande wako? Unaweza ukaizungumziaje game ya muziki?
Yeah. Kiukweli kwamba game ngumu.
Sawa.
Game ngumu. Cha msingi kwamba ni kukaza na kwenda na msimamo ambao mwenyewe tayari unatarajia.
Ndio.
Kwa sababu binafsi mimi nina malengo yangu, unajua nafanya mziki kwa sababu ni kipaji na nafanya mziki ni kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni mwangu.
Ndio, ndio. Ndio. Sawa sawa.
And then kwamba kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe nimevi appreciate tayari.
Sawa sawa.
So natarajia vitu vizuri kutokana na jitihada yangu ambayo nafanya.
All right.
Na ugumu wa game unakuja hapa kutokana kwamba mimi nimesimama kwenye game ni mimi kama mimi. Japo kwamba nina wanangu ambao wananisupport na kusupport kazi zangu, ila sina management ambayo labda inanisaidia katika baadhi ya kazi zangu.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa ndo maana sometimes nahisi mziki mgumu, ama naweza nikaonekana mbona Junior mbona miezi miwili mitatu hatumsikii. Sometimes inakuwa majukumu, si unajua? Yaani iko hivyo.
Okay, ino mbaya niko na Junior Skills ndani ya nyumba design kama hapa. Msikilizaji wa Beat Zone Kijanja, najua unaelewa mwenyewe mimi mzee wa misumali, misumali konzi na kwa ni maswali ya kutosha. Na kuzani nimejaza ya kutosha hapa mfukoni mwangu niko nayo. Nitaweza kumpatia ili tuweze kutupatia yeye ambacho alichokopo nacho kwa ujumla wake, na itakuwa vizuri zaidi sisi tukaweza kupata yale ambayo alikopo nayo yeye kwa ujumla wake design kama hii hapa. Hebu niambie kabla ya kuingia katika game ya muziki, story yako kwa ufupi kabla ya kuingia katika game ya muziki. Ulipitia wapi, ulikopo ni nani na nani na nani na nani design kama hiyo hapo?
Nishuti kwamba kwa ufupi kwamba mi kabla ya kuingia katika game ya mziki, mi nilikuwa ni dancers tu.
Ndio. Sawa sawa.
Yaani nilikuwa ni dancers tu, nikawa nafanya dancers kawaida katika vikundi mbalimbali.
Yeah.
Nimecheza Benefit, nimecheza B6.
Ndio. Ndio.
Poa, nikawa naendelea na harakati za dancers, lakini sasa nikawa sometimes najikuta kwamba napenda kuimba.
Sawa sawa.
Unafahamu vizuri kwamba nikitoka mazoezi nakaa naimba, nikiwa niko mtaani ile naimba imba, nikahisi kwamba kwa nini kwamba nisifanye kazi wakati najihisi tayari naweza.
Ndio.
Kwa hiyo ndo hapo nikajipanga, nikakusanya wanangu fresh, tukaanza harakati, wakaanza kunisupport, nikaingia kwenye media.
Eh bwana.
Yeah.
Bwana vizuri zaidi. Wewe umesomea wapi shule?
Shule mi nimesomea hapa hapa Zanzibar, nimesoma Kilimahewa, nimesoma mpaka darasa la 7 nikamaliza, nikaingia form 1 kwa Mtipura, kwa Mtipura nikafika mpaka form 4. Hivyo yani.
Oh, ukasogezea mpaka hapo tukichafua nini?
Mpaka hapo tu, si unajua eh.
Au sio? Nje ya kazi ya muziki kuna kazi gani nyingine ambayo unaifanya for yourself?
Kiukweli kwamba nje ya kazi ya muziki ni biashara tu ambayo sometimes naenda tu kufanya. Kuna duka la shangazi yangu na kwa naenda sometimes ile kumsaidia saidia kazi, saa 9 naondoka basi.
Ndio. Hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kuna dinyele lako nalipokea pale nini mpunga wako na tia mfukoni.
Yani sema ndo hivyo kinyumbani, si unajua? So kibusiness zaidi hamna kinyumbani.
Sawa sawa. Ila unasikia mwanangu una shine kuliko wasanii wote Zanzibar. Kweli?
Yani in short kwamba ni kweli na ni kawaida tu, kwa sababu sometimes unajua kila kitu kinahitaji maandalizi na mipango mizuri.
Ndio.
Unajua ukipanga project yako vizuri utafanya kile ambacho unataka.
Wewe mwanangu unajua wanakukubali sana nasikia wewe mwanangu wewe ni noma katika masuala ya maphotoshoot wewe hatari, yani hatari yao. Tena habari yao wanayo. Kweli?
Kweli kwa sababu posti zangu zinaonekana mitandaoni, Instagram, Facebook, yeah, zinaonekana.
Au sio? Bwana. Dai bwana huyu jamaa habari zake mimi ninazo. Ninazo. Nadhani wengi wanamfahamu Junior Skills ni msanii ambaye yupo ana shine vya kutosha katika Zanzibar. Ukizungumzia wasanii ambao wana shine wanapendeza, basi Junior Skills lazima umweke. Kama sio wa kwanza basi ni wa pili. Unahisi wewe ni wangapi?
Kiukweli kwamba umesimamia vizuri, mimi ni msanii wa kwanza kwamba ya ni msanii wa kwanza ambaye unajua kwamba najua nikivaa vipi yule na shine.
Kuvaa, kung'aa, kupendeza. Unatokelezea.
Yeah.
Alafu anasema kaka modo.
Achia zako sasa.
Wanamuitaga wewe. Wanamuitaga huyu kaka modo. Haya jamaa. Oh, Junior, tuendelee na maswali yetu.
Oe.
Hapa nina maswali lukuki ya kutosha tosha, lakini endapo ndipo kunauliza maswali pia nitakuja kuwaruhusu wasikilizaji wa Beat Zone na Kijanja kupitia 102.9 watakuja nao kuuliza maswali, lakini hususan ninaanzaga mimi hapa ndani na maswali yangu kama hivyo ambavyo nilivyokuwa nimeanza nayo.
Yep. Yeah.
Maswali yangu sio magumu sana, ni simple tu and clear, ndio ni poa zaidi, au sio?
Yeah.
Hivi toka ulipokuwa umeanza game yako ya muziki, familia, wazazi kwa ujumla wanakusaidia, yani wanakusupport vipi muziki wako?
Kiukweli kwamba tangu nimeanza game la mziki, tukizungumzia kiupande wa familia, yani hawana tatizo kiupande wangu, sababu wamehisi kwamba hicho ndio kitu ambacho nimekiamua na nikawa nakitaka, basi wakaniachia.
Ndio. Au sio?
Hasa tukimzungumzia sana sana mama, ni mtu ambaye ananipa support sana, ana support kazi zangu, sometimes anakuwa anasimamia hata nikiwa na show zangu nini, ananigharamikia.
Sasa. Okay. Dai bwana, uko vizuri.
Yeah.
Mama, nani kama mama? Mama yako kipenzi wewe. Okay, ni vizuri sana.
Yeah, ndio huyo.
Mamake na Junior Skills. Mwanao ndo niko naye hewani sasa hivi tunakuwa tunajaribu kuuliza maswali mawili matatu ili kuweza kuendelea na show yetu vizuri zaidi. Una twini 102.9 ndio kwa poa zaidi ili kuweza kusikiliza mahojiano mazuri sana, exclusive interview pamoja na Junior Skills ndio kwa poa zaidi.
Ndio. Ndio.
Ni Smart Pop Lalila kama kawa. Hivi inakuwa poa. Una game katika toka ulipoanza muziki sasa hivi una muda gani?
Yaani tangu nianze mziki sasa hivi na mwaka mmoja na miezi kadhaa. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Na ushapiga show ngapi mpaka sasa hizi ambazo unajua nimepiga show?
Show ambazo nimefanya mimi mwenyewe ni kesi, ni kweli nimefanya show ni takriban show kama 10, 12 kama sikosei.
Yeah. Wewe acha masala yako mwanangu.
Yeah.
Yaani ndani ya mwaka mmoja show 12
Uhakika. Show nilipiga show kwa haraka haraka, show ambazo nazihesabu naweza nikakuhesabia ni show 5 mpaka 6.
ambazo ni zile nguli.
Yeah, zenyewe yani jiwe jiwe. Yeah.
Ai bwana.
Na kuna baadhi ya show mwenyewe unahusika unakuwepo.
Ah, najua.
Sasa
Oyo, sikiza wewe msikilizaji wa Beat Zone, huyu jamaa mgomvi, wewe mgomvi kinoma mwana, wewe mgomvi. Sasa wewe
hamna.
jamaa nataka kujua tu yani kwamba eti mimi nahusika nipo. Okay, fresh, nishaye kumuona huyu mshikaji. Anapiga piga vishow, anapiga piga show zake hivyo na zinakuwa ziko poa zaidi na anakuwa na furahi sana kwa sababu ni mtu mmoja ni dancer. Unajua dancer, msanii akishakuwa dancer bwana, ana raha yake kama like Diamond kwa sababu ni mtu ambaye ana perform then anaye mwenyewe anacheza, lakini hapo mwanzo alikuwa acheze, lakini Mose Iyobo kamkochi vya kutosha mpaka mikopo iko vizuri, lakini kwa kuwa yeye mwenyewe ni dancer inakuwa ni poa zaidi.
Yeah.
Tukirudi zaidi tukizungumzia kuhusiana na mziki wa nyumbani, waona uzungumzaje mziki wa Zanzibar ambao tunaenda nao huu mziki wa nyumbani?
Yeah, kiukweli kwamba mziki wa Zanzibar ni mziki ambao bado hatujafika kwenye level ambayo tunaitaka.
Ndio.
Ila naamini kwamba tutafika, sababu kikubwa ni mashabiki, kwa sababu mashabiki kama wataamua kutuweka sisi katika level nzuri na kutuamini kitu gani ambacho tunakifanya, basi wana uwezo wa kutusupport na tukafanya kitu kizuri.
So, ndio. Eh bwana.
So mashabiki tu wenyewe ndo wanaweza kututoa sehemu moja kutuweka sehemu nyingine.
Okay.
Wakiangalia kazi zetu kwamba bwana, mmefanya 1 2 3, ila sisi tunahitaji hichi.
Unafahamu vizuri. Kwa hiyo sasa support ikiwa ni kubwa sana, tunazidi kupata ile appreciate ya kufanya bwana tufanye hichi ili mradi mashabiki zetu wafurahi.
Sawa sawa. Wakubali.
Yeah, iko hivyo yani.
Okay, ino mbaya, ino vizuri zaidi. Bwana Junior Skills, unajiamini wewe mtu wewe. Yaani bonge, yaani kama bonge moja la nani hivi. Hivi ni studio yako ngapi kuingia hivi?
Studio yani hii ni ya tatu tu.
Usizimention kihivyo. Maana usije ukaziweza kuzitaja holo lolo.
Hamna, ya tatu tu.
Ehe. Okay, ni tatu sio?
Yeah.
Ni fresh side. Mafanikio gani umeyashapata katika muziki wako toka ulipokuwa umeanza kucheza, ushaanza kuanza kuimba katika game yako?
Kiukweli kwamba sitaki nizungumze uongo na sitaki nizungumze kitu ambacho hakipo na hakijawahi kutokea.
Sawa sawa.
Yeah, mziki nafanya na nafanya kwa sababu naupenda, ila mafanikio bado sijafika level ambayo nahisi kwamba hapa nimepata mafanikio.
Sawa sawa.
Just kwamba kawaida yapo kwamba tunaenda tunafanya show sometimes kwamba malipo yanakuwepo nini fresh, lakini bado huwezi kusema kwamba bwana sasa hivi nina mafanikio ya kimziki wakati bado haijafika.
Bado. Katika mwaka mmoja bado safi.
Kwa hiyo mafanikio bado.
Okay.
Yeah.
Hivi ushagombana na msanii mwenzako ndani ya Zanzibar?
Hamna kugombana na msanii sometimes inakuja kwamba zile beef za kimziki unazijua zile.
Ndio.
Sometimes kwamba mnaweza mkawa mko company ile mnaimba kwa una mmoja tu akawa yuko tofauti na wenzie, akaanza zile kuleta figisu figisu nini, mnajikuta kwamba mnatofautiana.
Yeah. Ndio.
Bifu zilikuwepo, lakini sina haja ya kuzizungumzia sababu yani tayari zimeisha.
Sawa sawa. Mimi nimeuliza hivyo sababu na sababu zangu za msingi, ndio maana nikauliza.
Najua.
Msanii huyo msanii gani ambaye ulipishana naye Viswahili?
Hamna, yani msanii ambaye nimepishana na Viswahili mimi ni Amo Music.
Amo Music.
Yeah, na shida kwamba shida Tash ndo ambaye kaisababisha.
Shida ilikuwa ni nini?
Ndio maana sitaki nizungumzie kwa sababu Tash alikuwa yuko huku na huku.
Yeah.
Unafahamu vizuri, yani tunazungumzia kitu kama masiara ya sometimes anabeba anachukua.
Okay. Anang'ata na puliza.
Yani ye mwenyewe ni msanii lakini akawa ajui kwamba ye ni nani na anatakiwa aishi vipi na jamii. Kwa hiyo akawa anajaribu kwamba kutuweka sisi watu wawili katika tofauti ya.
Au sio? Tofauti yani.
Akafanikisha kwa kipindi fulani, lakini tulipotambua kwamba bwana mbona hichi tunachokifanya sio poa, tukakubaliana fresh tayari, yani mambo yote yakaisha kama kawaida, si unajua yani hivyo yani.
Sawa sawa. Mambo yakaisha. Sasa hivi ni fresh yani kabisa. Yani ukikutana na wenyewe washikaji kabisa. Junior una girlfriend?
Kiukweli girlfriend niko naye.
Niko naye sasa.
Unaniuliza maswali. Sawa kaka mkubwa.
Mama Junior, umesikia mwanao huko? Mimi nakusemea kwa mama.
Anakusikia.
Okay, ino vibe toka nguvu, najua tunazidi kufurahi na mimi nazidi kuenjoy vya kutosha tosha na kupata power zaidi, kwa sababu tunakuwa tunajaribu kuuliza maswali ambayo yamejificha na maswali ambayo hayako sawa, kitu ambacho yani tunataka kufanya kuna kurekebisha sometimes kila kitu kiweze kuwa power fresh zaidi. Inakuwa ni power zaidi ukitumia SMS yako kwenye namba 0772 129, inakuwa ni power zaidi. Mimi nikaipata SMS yako wewe, nitaruka na wewe vizuri zaidi. Inakuwa ni poa, inakuwa ni touchable hivyo yani, au sio? Junior, Una yani wewe ambaye unamwangalia yani katika mziki wako unaofanya unamwangalia zaidi ni msanii gani yani mpaka anakufanya yani tuseme role model wako wewe ni nani kiufupi?
Naam. Yaani kiukweli kwamba msanii ambaye namwangalia na msanii ambaye sometimes najaribu kuumiza kichwa sana juu yake ni Nedy Music.
Ndio. Nedy Music.
Yeah, ni msanii ambaye namkubali sana na sometimes najaribu sana kumwangalia nini ambacho anafanya ili mradi tu kwamba ni mtu ambaye kanifanya mimi mpaka nishawishike kuingia kwenye game, Nedy Music.
Ni bwana. Okay.
Yeah.
Eti baadaye eti kinyumbani nyumbani Zanzibar Zanzibar hajataka eti oh mimi sijui Diamond Platnumz, oh sijui mimi Davido, sijui mimi Alikiba, sijui King Kiba hivyo yani.
Hamna. Hamna.
Okay, ino mbaya. Katika game ya mziki wasanii huwa wanakuwa wanapishana Viswahili, au katika game ya mziki watu wanakopa zaidi wanazungumza kuhusiana na kitu ambacho labda naweza kasema bwana hii bifu inaweza kafika sehemu fulani. Wewe unaona bifu inakopo inajenga au inabomoa tukizungumza kuhusu swala la bifu?
Kiukweli kwamba tukizungumzia katika swala la bifu alafu tukiangalia mziki wetu wa Kizanzibari haiwezi kutufikisha popote.
Sawa sawa.
Kiukweli kwamba tushirikiane, tuwe kitu kimoja ili mradi kwamba ukimwona mtu anakosea sawa, usimzungumzie kwa kusnitch. Yaani mzungumzie kwa kumweka sawa ili mradi arekebishe.
Ndio.
Kwa sababu kuna ile kumuona bwana Junior anakosea kitu fulani, au sio?
Sawa sawa.
Utakaa pembeni utaanza kuzungumza kisnitch.
Yeah.
Sasa mimi nikizipata zile habari tayari umezizungumza kisnitch kwamba hatuwezi kuelewana, kwamba unifahamishi ila unanikosoa.
Sawa sawa.
Unafahamu vizuri?
Okay, ndio.
Sasa katika hali ya kunikosoa, nikosoe yale ambayo najua kweli jamaa anahisi kwamba hichi kitu nimekosea, anahitaji kuniweka sawa. Sasa tukiwa tuna bifu ambazo zilikuwa hazina mpango wote, hatuwezi kuendelea.
Na
Kweli sasa tutazidi kwamba tutauliza nini tatizo mziki wetu unakuwa hivi, kwa sababu mtu bado hujafikia level ya kwamba tayari ni ushatoka ama ushakuwa tayari kweli unaweza kuzungumziwa.
Yeah.
Tayari unakuwa una bifu na msanii.
Okay.
Yaani hivyo yani.
Hivi ushagombana na girlfriend wako?
Kiukweli hayo mambo yapo na yanatokea sana. Hivi karibu mwisho juzi tu nimegombana naye.
Au sio?
Yeah.
Hivi mkishagombana mnaweza mkatoleana siri za ndani au ukatoa siri bwana huyu hivi hivi?
Tukigombana tunazungumzia kile ambacho kimetufanya mimi na yeye tukakosana.
Eh. Eh.
Na kama ni uwezekano wa kuachana basi tunaachana, ila kila mtu anajua siri ya mwenzake na kila mtu anajua udhaifu wa mwenzake. Hawezi kukaa kunizungumzia na wala mimi siwezi kukaa kumzungumzia.
Okay. Kinde Makengere unamjua?
Kinde Makengere namfahamu sana.
Fai Baby unamjua?
Sana sana sana. Hao wote ni watu wa karibu.
Unazungumziaje kwa mfano wewe unavyowafahamu hao watu wawili?
Yaani kiukweli kwamba Kinde Makengere na Fai Baby wanafanya mchezo ambao ni wa kitoto sana sana, na hata kama wameamua kuachana basi sio kwa design ambazo wanaleta.
Eh. Ndio.
Alafu sasa wangefanya wao kwa wao, ila wanahusisha mpaka jamii, kwa sababu mimi na group langu Team Junior Skills.
Ndio. Ndio.
Sasa katika group langu Kinde yumo, Fai Baby yumo.
Ndio.
Sometimes kwamba Kinde utamuona anaposti picha za demu wake ambazo hazistahiki kuposti, kwa sababu wote tupo katika relationship, au sio?
Mm. Ndio. Sawa sawa.
Na ukiwa katika mahusiano unajulikana kuna vitu lazima kama vijana lazima uwe unavitenda, si ndio?
Ndio.
Haina haja kwamba unafanya vile vitu unaposti kwamba kuonesha kwamba wewe unafanya wenzio hawafanyi, ama unaonesha kwamba wewe ndo kwanza unavifanya kwamba ndo unaulimbukeni navyo, si ndio?
Ndio. Shamba yani.
Sasa ile inakuwa so poa.
Mm.
Na najaribu sana kutaka kuzungumzia, lakini si kama nitakuwa nawaingilia.
Ndio.
Tukizungumzia upande wa Fai Baby, kiukweli Fai sijawahi kumuona kuposti hivyo vitu, ila yeye mwenyewe tayari nimesikia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na namuona ona sio mara hivi mara nikimuuliza yeye, lakini Kinde ndio mwisho leo kaposti picha demu wake anakosha vyombo, sio anafanya nini, kuna picha moja sio hadi wako sokoni, mimi nikawa nacheka tu.
Yeah. Eh.
Sasa ni vitu ambavyo wanafanya vileti maana, alafu ukizungumzia kwamba sawa ni wasanii ambao wapo kwenye game, lakini vitu ambavyo wanafanya vinawashusha wenyewe, watambui kwamba bwana hichi ambacho tunakifanya sio sawa, jamii inawachukulia vipi?
Ndio. Sasa. Hawajichukulia wao kama wao tu.
Ya, inakuwa so poa. Sometimes jifikirie kwamba ukijua kwamba bwana mimi ni nani au sio, unajua uishi vipi na jamii.
Mm. Okay, ni mbaya. Ah, ni producer gani ambaye unayemkubali sana hapa Zanzibar?
Kiukweli katika maproducer ambaye mimi namkubali sana ni producer ambaye nafanya naye kazi ni Flavor Noma.
Trevor Noma.
Yeah.
Trevor Noma. Ah, Trevor Noma ndo kagonga nyimbo ya, yani ndo rafiki yake Kinde Makengere, Trevor Noma ndo Fai Baby, Trevor Noma.
My Baby, Flavor Noma Amo Music.
Ah.
Hivyo yani wengi karibu.
Yaani kwani ile ni lebo au pale mmeingia lebo au ni kweli?
Unajua kwamba Flavor no pale so label, ila iko hivi Flavor sometimes kwamba yeye anaamua kutufanyia kama msaada.
Mm. Yeah.
Unajua kwamba ile bwana tunahitaji kufanya kazi poa, tunakuja tunafanya kazi just tunampatia chochote hivyo, ili mradi kwamba kila mtu harakati zake ziende, yeye zake ziende, zetu sisi ziende.
Mm. Mm. Hivi kuna kijana mmoja anaitwa Hemed Music.
Yeah.
Not Ned Music, Hemed Music.
Ahmed Music.
Unamzungumziaje huyu msanii?
Kiukweli kwamba Ahmed ni msanii ambaye yuko vizuri na anafanya kazi nzuri, mnafahamu vizuri.
Ndio. Ndio.
Na wote tuko katika grupu moja, mnafahamu, kwa sababu sote ni wasanii wa Kizanzibari.
Mm.
Ila siwezi kumzungumzia sana in short kwa sababu ni mwanangu.
Sawa sawa.
Mnafahamu vizuri. Kwa hiyo ila yuko vizuri na tunahitaji support tu ili mradi kwamba kufika kile ambacho tunataka tukifikishe kwa Zanzibar.
Okay. Eh bwana du. Eh bwana, imekaa vizuri zaidi zaidi kama yopa ni kama ni poa. Ni kama ni fresh. Nauliza maswali kwa sababu hao ni watu wake wa karibu sana, wanafanya nao music. Wako pale Smart Music ndio kama nifanya vizuri zaidi. Smart Music. Smart mwenyewe niko hapa. Music anakupa anatulia nayo pale. So mwingine anajiita Flavour Noma. Hivyo imekaa ni poa zaidi zaidi, imesogeza sogeza mpaka dakika 34 toka ilipotimia 5 kamili. Twenzetu tukasikilize. Hii ngoma yako inaitwaje kwanza?
Hiyo ngoma inaitwa Kicheche.
Kicheche.
Yeah.
Afu jamani. Hapo hapo Junior, wewe Junior wewe. Unajua mama anakusikia.
Najua ila mama anajua si tuko katika kazi sasa hivi. Kwa hiyo yeah.
Ah, okay. Haina mbaya. Au sijali, mimi si unajua utani mwingi. Okay, mzigo ni Kicheche ndio jinsi unavyokuwa unaitwa. Wenzetu tutakaosikilize Junior Skills tutakapo naenda nao bumper to bumper kidesign kama hiyo hapa ndio ni poa zaidi. Hii hapa ndio imekuja kwako wewe msikilizaji wa Beat Zone, imekuja kwako wewe mtu wangu wa Zanzibar, ili kuweza kujua na kuweza kufahamu kwamba kila kukicha, kila siku tunakuwa tunazalisha vipaji vipya, kila siku tunakuwa tuna vipaji ambavyo Vinakuwa vinafanya vizuri zaidi. Tunaweza tukasikiliza mzigo ambao unaweza kuletewa siku ya leo ndani ya Swahiba FM 102.9 kwenye Beat Zone ya Kijanja, anakuambia Kicheche. Kicheche ni nani? Kicheche ni nini? Tutakuja kujua hapo baadaye tutakapokusikia huu mzigo mpya kabisa. Chop. Hivi tunzetu mwanangu, design kama hapa niko poa zaidi. All right. 1 2 hii hapa. Au vipi?
Ha. Ah. Maswali yako amenijaza joto.
Eh?
Ah, joto. Oya.
Unaimba, imba imba. Vaa hapa.
Ana gamba la chuma, hana chembe ya huruma, ana gamba la chuma ndani ya upendo yeye. Akumbe mapepe, akumbe mapepe, beauty kicheche, akumbe kicheche, beauty kicheche.
One time.
Ah, nilisamini upendo nzuri njema yake tabia, ukabadili mwenendo bila kujali minaumia.
All right. Aha. Mama mama. Aga.
Mapenzi kweli upofu, nilompenda haoni, nimeikosa turufu leo maumivu tele moyoni.
One time.
Upendo wetu sakafu, milele ungebakia, ila umekwenda rafu, ukanikimbia. Ana gamba la chuma,
Mama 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 wangu.
hana chembe ya huruma,
Aha.
ana gamba la chuma,
Kumbe mapepe.
a beauty kicheche, beauty kicheche, kumbe kicheche.
Kumbe jigade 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 jigade. Oh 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 oh. All right. All right. Oh, na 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 na. One time. One time. One time.
What?
Wake up, wake up. Forever no man.
Chezesha
Itabidi niteleze kama hivyo, kama kawaida yangu achonga nguvu, inapokuwa kinabaki kipande changu mimi nakuwa naharibu ya kwangu.
dance.
Inabidi nichane au nichane
Okay. Oh, wewe tu chenika.
sijui nimwimbie nani? Jamani, jamani, jamani.
Chana. Aya.
Mbona roho inaniuma mimi, kumbe kicheche.
What? Okay.
Unajua mimi nakuwa free sana kupata kitu kitamu sana, kitu kizuri zaidi, naambiwa kumbe ni kicheche, alafu kumbe ni mtu ambaye hajatulia, ni mapepe.
Yeah.
Yaani humu ndani yani mwanangu, sio siri, yani kitu kizuri zaidi umekifanya kizuri, lakini acha na mimi nitunge ya kwangu.
Okay.
Nitatunga na mimi style yangu afu nakuja kuimba na wewe.
Fresh.
Okay, ni fresh zaidi na tusogeze sikiliza mpaka dakika 38 toka ilipotimia 5 kamili kwa poa zaidi na sekunde yake ile pale 43. Imekaa poa zaidi wewe mchanga nguvu ambaye unanisikilizia kupitia 102.9 na kwa poa zaidi. Naendelea na mahojiano na jamaa. Kwa nini umeimba ngoma Kicheche?
Kiukweli kwamba ni ID tu, sio kwamba labda ni kweli kwamba labda nimetokewa ama nimesalitiwa, hapana. Nimekaa chini tu nikaplani kwamba ni kitu gani ambacho nifanye kitakuwa kidogo cha tofauti na ambavyo nimeimba awali. Kwa hiyo nikakaa nikaplani, nikahisi kwamba Kicheche ni nyimbo ambayo inaweza ikafikisha ujumbe zaidi, yani hasa hasa kwa wasichana. Unajua sometimes wasichana tuko nao dada zetu na tuko nao, ila wanakuwa wanatusumbua sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikahisi kwamba nikiimba hii ngoma inaweza ikafikisha ujumbe labda kiupande fulani, wakajua ni kitu gani ambacho nakizungumzia kwenye hii ngoma.
Ndio. Sawa sawa. Okay, Junior Skills huyo niko naye ndani ya nyumba, design kama yapo ndo mzigo wake. Tunatarajia labda kutoa album hivi.
Ya, kiukweli matarajio yapo, ila kuna vitu ambavyo bado kidogo yani haviko sawa, ndio maana siwezi kuweka wazi kila kitu.
Au sio?
Ila msijali, kaeni tu mkao wa kula, kila kitu kitaenda sawa.
Mambo yatakuwa sawa.
Yeah.
Okay, ni fresh sana wanauita Wanamuita Junior Skills mwanangu, mzigo ameweza kutuletea design kama hii hapa. Tunategemea collab na msanii gani labda ambaye unahisi kwamba upande wako inaweza kawa iko vizuri zaidi kwa wewe kama wewe?
Kolabo kuna wasanii kama wawili ambao tayari nimeweka kwenye akili yangu na nataka kufanya baadhi ya mazungumzo nao kwa sababu tumeongea juu juu tu.
Ndio.
Hatujakaa. Kuna dogo fulani ambaye wa Juicy Classic Neiza.
Ndio.
Ya, ni msanii ambaye nataka kufanya naye kolabo na pia nataka kufanya kolabo na mwanadada fulani ambaye Aniela.
Au sio?
Binafsi kwamba namkubali sana msichana huyo. Yeah.
Aniela. Afu alimzushia huyo, anasema alikuwa na mimba.
Amna, si unajua hizo tayari skendo zile za kisanii, ili mradi kwamba
Alexani. Ah, wewe ulizisikia naye kwamba Aniela na mimba?
Mimi nilisikia Aniela ana mimba, nikasikia mengi tu ambayo yamezungumzwa.
Eh.
Unafahamu vizuri?
Aniela ana kweli.
Amna, sio kweli kwa sababu mimba miezi 9 sio mingi.
Wanazungumza tu.
Alafu tangu amzungumzie naamini kwamba miezi 7 8 tayari shakatika.
Ah, na ndio maana nilikuwa kwenye chachu chachua naye unajua.
Na hatuoni kitu chochote. Ah?
Eh?
Yeye mwenyewe akalizungumziaje?
Nilimchachua. Alizungumza. Wewe. Acha kabisa. Okay, ni fresh sana mchanga nguvu. Ah, umesema una management ambayo inakusimamia kwa wewe.
Kiukweli kwamba sina management ila na watu tu ambao wananisupport. Ni wanangu ambao wanasupport kazi zangu nini hivyo, ila management kabisa hapana.
Au sio?
Nikiwa nayo nitaweka bayana.
Ah, okay. Okay, ni mafanikio ambayo unayohisi yatakaweza kuja mbeleni kwako yapo? Unahisi?
Mafanikio ya nahisi hapo kutokana kwamba kitu kizuri siku zote kinatengenezwa na mtu binafsi.
Ndio.
Jitihada zangu ndo zitakazonitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine.
Sehemu nyingine.
Kwa hiyo sasa mimi mwenyewe nikiamua kufanya serious na nikiwa serious na kazi yangu, basi tayari naamini kuna vikubwa ambavyo nitavipata.
Ah.
Kwa sababu hata hapa kuna vitu ambavyo nimesema kwamba sijaanza kupata mafanikio, sio kwamba hakuna kitu chochote ambacho nimeingiza kwa sababu ya mziki, hapana.
Ndio.
Vipo, ila siwezi kwamba kujisifia kwamba tayari nimepata kitu fulani, sababu nahisi ni vya kawaida katika mizunguko yangu, ni vya kawaida sana. Ila nikipata ambacho kitakachokuwa kiko tofauti, nitaingia kwenye media na kukiripoti.
Okay, bra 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 bra. Mimi nasemaje? We pambana na hali yako kijana kama hivi. Wa vijana wanazana unaosikia jinsi wanavyopambana na hali zao. Junior Skills amepambana na hali yake design kama hii hapa.
Sure.
Hivi wewe unazungumzaje wale washikaji wanaokaa tu maskani hawana issue na nini, hajishughulishi na kitu chochote. Wapo tu yani unajua yani wapo tu yani yeye yani yeye ni kula kulala.
Kulala.
Maskani kupiga story kula kulala. Unazungumziaje?
Hao watu wapo na hata mimi baadhi ya watu niko nao, yani katika mazingira yangu niko nao.
Ndio.
Na sometimes najaribu kuambia kwamba bwana, hayo maisha sio poa, kwa sababu siku zote mwanaume inakuwa ni kichwa cha familia. Kwa hiyo utambue kitu gani ambacho unahitaji katika maisha yako na usiangalie hapa tulipo, kwa sababu siku zote siku zinaenda zirudi nyuma, si ndio?
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo kuna kesho na kesho kutwa tayari umeanzisha familia, yani unahitajika kuwa baba, unahitaji kuwa na maisha yako.
Na. Ndio.
Kwa hiyo huwezi kuendesha maisha pasipo kujenga misingi mizuri hapa ambapo tupo.
Ndio.
Kwa hiyo sometimes kwamba ile kujiachia tu maskani wakati mishe nyingi zipo za kufanya. Kwa sababu kama utaamua sasa bwana mimi nifanye kazi, basi huwezi kukosa kazi hata kama hujasoma.
Sawa sawa.
Kwani si tumesoma? Form 4 tumesoma kitu gani?
Haujasoma.
Ila sometimes kwamba unaona kwamba bwana hem ngoja just una challenge tu mwenye akili kwamba unajiongeza, mimi nifanye kitu gani ili mradi kwamba nipate pesa mbili tatu.
Haujasoma kitu. Nijiongeze yani.
Si unajua?
Yeah.
Ili mradi tu maisha yaende fresh. Si unajua nilikuwa yani mingi yani.
Hivyo yani. Yaani mingi mingi.
Yeah.
Shemeji anaitwa nani jina lake?
Shemegi anaitwa Sha.
Sha.
Yeah.
Sha huyu mwimbaji?
Oya, so Sha Master J asi usitafute.
Ah, mimi unaniambia Sha, yaani nikaituka. Ah, Sha Sha.
Amna so Sha Master J, amna. Yani
Okay. Matarajio labda ya ndoa hivi yanakuja?
amna kwamba iko hivi, mahusiano siku zote ya vijana unajua jinsi yalivyo.
Eh. Ndio.
Kwa hiyo sasa siwezi kuweka 100% kwamba ni matarajio ndo, kwa sababu tukizungumzia uhalisia kwamba ndoa siku zote anapanga Mungu.
Ndio.
Binadamu just kwamba limetimia fresh tunafanya.
Sawa sawa.
Na usikute kwamba kuna vikwazo vya hapa na pale, siku tunakosana, siku inakuwa hivi na kwa hivyo, yani kwamba ndo maisha yanaenda hivyo.
Okay. Ah, kuna story moja hivi ushai kusikia ile walisema kuna mama mmoja ulitaka kumpiga hela. Ile issue ilikuwaje ile? Hebu nipe kwanza ule mkanda wa jinsi ulivyokuwa.
Yaani unajua kwamba uzuri kwamba umeniuliza hicho kitu ambacho kipo. Huyo bibi ni Bi Maria kama sikosei. Ni bibi ambaye yuko Paje.
Ndio, ndio. Eh.
Sasa mchongo ni kwenda hivi kwamba tulikuwa tuna business na Tunda. Unafahamu vizuri kwa sababu alikuja Tunda show ya Kitundu, tukafanya show na Tunda fresh, badala ya kufanya show na Tunda yule Tunda akaondoka, lakini mimi nikawa nawasiliana naye kwa sababu kuna project nilikuwa nataka nikafanye naye.
Ndio. Yeah. Ndio.
Isipokuwa kwamba kuna baadhi ya mambo tu yameingiliana, Ikashindikana.
Sawa sawa.
Kwa sasa nikazungumza na Tunda vizuri. Yule bibi akanipigia simu akaniambia, bwana mimi nina shida na Tunda. Unafahamu vizuri? Nikamwambia basi fresh, mimi nikachonga na Tunda, kuchonga na Tunda akaniambia poa, mpe namba zangu huyo bibi. Fresh, nikampa namba zake yule bibi, namba za nani? Za Tunda.
Na Tunda.
Badala ya kumpa fresh. Issue kwamba ilikuwa hivi, yani tukafanye show. Kwa sababu mimi mwenyewe ni mmoja wapo na Sura Vanilla, Fai Baby nani, yani hivyo. Kwamba tukafanya show, akaniambia bwana tafuta wasanii ambao watakaosindikiza katika show na msanii mhusika atakuwa ni Tunda.
Ndio.
Fresh, yule bibi akawa anawasiliana na Tunda yeye kama yeye. Mfano sasa sijui sometimes walichokuwa kikaa kikiongea, ila mimi alikuwa ni wa kunituma tu kwamba bwana kaandae tangazo, bwana shika hela akafanye kitu fulani. Unafahamu vizuri? Na kiukweli kwamba pesa aliyokuwa akinipa nilikuwa nafanya vile ambavyo anania.